Shikamoo mama. Mama, za siku nyingi. Za siku nyingi mama. Ni mimi mkweo Kapalale.
Yangu.
Kapalale.
Mwanangu baba. Mwanangu nisamehe mimi.
Hapana mama, usifikie kusema. Cinderella, una mimba. Mbona umedhoofika kiasi hiko? Yuko wapi huyu mshenzi alosababisha yote haya? Tukuache mkiwa katika hali ngumu kama hii.
Kuja ametutelekeza. Ni miezi 8 sasa tangia hujatelekeza. Ameniacha nikiwa na hii mimba na ametuachia maafa makubwa sana katika maisha yetu.
Nisamehe mimi mke wangu, maana kama isingelikuwa mimi kukuacha kipindi kile, akakumiliki yule mshenzi, haya yote singefikia. Nisamehe sana mke wangu Cinderella, lakini kuondoka kwangu haikuwa bure. Nilikwenda kufanya kazi ya kila aina ili nihakikishe tunarudia maisha yetu ya awali, lakini Mungu mkubwa, Mungu ametujalia sasa hivi namiliki mji na pia najishughulisha na biashara. Kwa hiyo mke wangu, usijali kuhusu lolote. Nahitaji nikuchukue mke wangu, turudi mjini.
Kwani kwa sasa utakuwa unaishi maisha ya furaha, ila kwa mimi nitakuwa naishi maisha ya kujuta na majuto. Kwani kinachonifanya niwe hivi, naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Maisha yangu ishakuwa mafupi.
Cinderella, umeathirika.
Kapalale, hakika mimi ni mkosefu sana kwako na sistahili kusamehewa wala kukuhukumu. Niliunguza moyo wako pasi bila sababu, lakini hukuacha kunipenda na wala kunikatia tamaa. Ila kwa hapo nilipofikia, moyo wangu utaukatia tamaa. Ingawa ni kigumu hiki, ni kipindi kigumu sana kwangu. Nashukuru sana kwa kuja kuniona. Hivyo ungeondoka tu, kwani nimesikia vibaya kwa yale mabaya niliyokufanyia.
Cinderella, nilikula kiapo. Nilikula kiapo kanisani kwa ajili ya kukupenda. Nilikuwa nakula kiapo na sasa hivi nakupenda mke wangu. Nahitaji turudi wote mjini tukaendeleze maisha yetu. Mjini mbona kuna watu wazuri tu, madaktari wazuri wanaweza kutupatia elimu namna ya kuweza kuishi katika hali hii.
Baba, baba wewe mwanangu, mwenzio mie kesho nitaadhibiwa baba.
Hapana mama, usifikie huko.
Nisamehe mwanangu, mie nimefanya mengi mabaya kwako baba.
Usijali kuhusu hilo mwanangu. Acha mimi niondoke na Cinderella.
Nashukuru mwanangu, namshukuru Mungu jamani.
Usijali mama. Wakati unaenda kujiandaa, kuna mtu muhimu naenda kuonana naye. Itakuwa si vizuri tukaondoka pasipo mimi kuonana naye. Ni muhimu sana. Hivyo naomba ujiandae mke wangu, nikija tuondoke. Habari yako?
Samahani. Nilikuwa namuulizia Nyamizi, sijajua kama atakuwa bado anaishi hapa.
Nyamizi? Ndiyo, bado anaishi hapa. Lakini wewe ni nani yake? Maana hakuna ndugu yoyote aliyewahi kuja kumtembelea Nyamizi wala kumjulia hapa.
Mimi ni rafiki yake. Naitwa Kapalale. Kwa hiyo ukimwambia hivyo tu yeye ataelewa uwepo wangu hapa.
Wewe ndio Kapalale?
Ndio mimi.
Inaonekana ni mtu wa thamani sana kwake. Jina lako amekuwa akitajwa mara kwa mara kabla hajawa mahututi.
Nataka kuniambia Nyamizi anaumwa?
Ndiyo, yupo ndani na hali yake ni mbaya sana, na hivi tunavyozungumza sidhani kama atafika jioni, maana hata kauli hana.
Naweza kwenda kumuona? Nyamizi, kwa nini ulishindwa kuwa makini na afya yako? Mpaka unafikia kuwa katika hali hii. Ninaumia sana kukuona ukiwa katika hali hii, Nyamizi. Naogopa kukuona ukiwa kitandani, Nyamizi. Yote ni kwa msaada wako. Sikuwahi hata siku moja kukusahau. Sikuwahi kukusahau, Nyamizi. Sitaweza kukusahau katika maisha yangu yote kwa wema ulionitendea. Lakini na wewe mbona unaishi kwenye maumivu kama haya, Nyamizi? Kwa nini? Kwa nini, Nyamizi?
Anatamani sana kuzungumza na wewe, lakini hawezi. Hana hata nguvu ya kuongea. Ila anakumbuka kabla hajawa mahututi, kuna siku alizungumza na mimi kusema kuwa anakukumbuka sana, na mara nyingi amekuwa akikuombea kwa Mungu ufanikiwe katika maisha yako, na Mungu akuondolee kinyongo kwa yale uliyopitia, ili moyo wako uje umsamehe mkeo kwa aliyokufanyia, japo ni ngumu kwa mwanadamu kusamehe. Na hayo ndio aliyosema.
Asante sana Nyamizi, kwani maombi yako Mungu ameyapokea. Kwa sasa.
Ambacho mimi nimekumisi. Unashindwa hata kuniambia kwaheri Nyamizi. Kweli. Yaani umeniachia tabasamu tu peke yake pasipo kuniambia lolote. Nyamizi, basi niambia hata kwaheri. Babe, mbona unaonekana kama una mawazo?
Hapana, sina mawazo, mbona niko sawa.
Kweli? Sikia mke wangu. Mimi nilikuwa nakuomba uwe na amani. Kuwa huru. Nimefurahi leo tuko pamoja. Niliweza kuongea na daktari. Akaniambia kwamba tukipata wasaa twende ofisini kwake ili akatusaidie kutupa ushauri namna ya kuweza kuishi mimi na wewe katika hii hali ambayo wewe unayo. Nakupenda sana mke wangu. Ndio maana sitaki kuwa mbali na wewe. Nafikiri muda umekwenda sasa. Acha mimi niwahi kazini. Na naomba uhakikishe unakula. Sawa.
Sawa.
Okay. Basi mimi niende kazini.
Ambrose.
Mbona unajisumbua? Niambie asali wa roho yangu. Kusema kweli mke wangu, naomba unisamehe sana. Maana nilikuwa niko busy kidogo na ndio maana ulikuwa unaona simu inachukua muda mrefu kuipokea. Niambie vipi kwanza, usitake kuniambia mpaka saa hizi hujakula. Maana Nakujua mke wangu wewe ni mvivu, tangu nilipokuacha hapo asubuhi sidhani kama utakuwa umekula sasa hivi.
Mume wangu, kwa nini unanipenda sana angali mimi ni mtuhumiwa wako? Msamaha wako kwangu ulikuwa ni adhabu ya nafsi. Mimi kuishi na wewe ni sawa, na nakubali kuwa wewe ni binadamu unayesamehe na kusahau. Mimi ni mnyama hatari ambaye muda wote naweza kumjeruhi binadamu. Hivyo ni bora niende mbali sana.